إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika aya nyingi katika kitabu chake aeleza fadhila za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daraja za juu sana alizowekea katika pepo yake subhanahu wa ta'ala. Masahaba ambao ni wajibu juu ya kila Muislamu kuwapenda, mpaka kufikia wanawavyuoni wa aqida kutaja katika misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa hubbu sahaba, kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahubbuhum dinun, kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika dini ya Uislamu. Muislamu aweza kushangaa kwa sababu kila Muislamu wa kikweli ndani ya moyo wake amejawa na mahaba juu ya watu wema kama hawa waliomnusuru Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Lakini bado twahitajika kukumbushana tuwajue ni nani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an na ni nani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tujue kinyume chake ni nani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu waovu ambao ni Rafidha. يقول الله سبحانه وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirun na katika ansar na wale waliokuja baada yao wakawafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza wazi kuwa amewaridhia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, wa'adda lahum jannat, na amewaandalia mabustani ya pepo, tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, mabustani ya pepo ambayo yapita chini yake mito ya kila aina, tena watakaa humo milele, radiyallahu anhum wa ardahum, dhalika al-fawz al-azim, huko ndiko kufuzu kukubwa watakakupata watu hawa. Allah Asema tena katika kitabu chake kuonyesha kazi kubwa aliyofanya masahaba ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala: lakin ar-rasul والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala asema lakini mtume wa Allah pamoja na walioamini na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni masahaba, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, walipigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wa ulaika lahumul khairat, hawa watapata khairi nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yukhlifu Allahu al-mi'ad wa ulaika humul muflihun, hawa ndio watakaokuwa wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haulai humus sahaba alladhina qala Allah subhanahu wa ta'ala fihim Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Muhammad ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na yeye, ashiddau ala al-kuffar, ni wenye nguvu dhidi ya makafiri, ruhamau bainahum, wanaoneana huruma baadhi ya wao kwa wao, tarahum ruk'an sujada, utawaona ni wingi wa kurukuu na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, yote haya wayafanya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari as-sujud, wana alama ya nuru katika nyuso zao kwa athari ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza maneno makubwa, lau kama Waislamu tutakaa kuyazingatia na kujua fadhila ya hawa watu. Qala dhalika mathaluhum fi at-Taurah, huo ndio mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliyoueleza katika Taurat. فالله سبحانه وتعالى مدح الصحابة قبل أن يخلقهم. Allah amewasifu masahaba kabla ya kuwaumba, kabla hawajazaliwa katika Taurat. Allah ashawazungumza ni nani masahaba. Qala wa mathaluhum fil Injil, na mfano wao katika Injil. Akaendelea kueleza mfano wa masahaba waliotajwa katika Injil. Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amewasifu na kuwataja kwa uzuri katika Taurat na katika Injil kabla ya kuja kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu ulimwengu. Haya ni ya kuzingatiwa na kila anayewapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika kitabu chake athibitisha na kutilia mkazo kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waumini wa kikweli kweli, na yeyote anayetaka kuwa muumini wa kikweli kweli basi na afuate nyayo za hawa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah, na wale walioamini na kufanya hijra na kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ili kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Walladhina awaw wa nasaru, na wale waliowapokea ndugu zao na kuwapa majumba yao na kuwanusuru ndugu zao, pamoja na wao wakasimama kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala asemaje kuhusu hao watu? Ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio waumini wa kikweli kweli. A'adda Allahu lahum maghfira, Allah amewaandalia maghfira masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akaonyesha kuwa huwezi kuwa Muislamu wa kisawasawa, huwezi kuwa muumini wa kisawasawa mpaka uamini kama walivyoamini masahaba. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini hao kama mlivyoamini nyinyi masahaba wa Mtume, hao watakuwa wameongoka. La sivyo, ukifuata njia isiyokuwa ya hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauwezi kuwa muumini wa kikweli kweli. Ibadallah, pengine mtu aweza kusema haya waliyofanya masahaba kujionyesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani ya nyoyo zao walikuwa si wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah subhanahu wa ta'ala atakasa nyoyo za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, Allah amewaridhia waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, walipompa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa sulhu al-Hudaybiyah, walimpa bai'a ya nini? Walitoa ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ala al-maut, kufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yuzakkihim fayaqul fa'alima ma fi qulubihim, Allah akayajua yaliyoko ndani ya nyoyo zao. Faanzala as-sakinata alayhim, akawateremshia utulivu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa athabahum fathan qariba, na akawalipa ushindi wa karibu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kweli akawapa ushindi siku ya fathu Makkah. Hawa masahaba wale waliosilimu kabla ya fathu Makkah na waliosilimu baada ya fathu Makkah, wote amewaahidi pepo Allah subhanahu wa ta'ala. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza wazi kuwa hawako sawa wale waliotoa mali zao na kujitolea kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya fathu Makkah, na wale ambao wametoa mali zao na kupigana baada ya fathu Makkah. Wale waliotangulia ajira yao ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa kullan wa'ada Allahu al-husna, masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amewaahidi pepo. Raghma unufi rafidha, hata wakachukia masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa Qur'an wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, as-sahabatu rijal, masahaba walikuwa ni waume wa kikweli kweli, sio zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, mpaka baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watarikhu shahidun ala dhalik. Nenda kasome tarikh uone waume waliifikisha wapi hii dini. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Katika waumini kuna waume wa kisawasawa ambao ahadi yao waliisema kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wa kweli katika yale waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wapo katika wao ambao washatangulia na wengine bado wamebaki. Pengine aweza kusema mtu waliobaki walibadilika. Allah subhanahu wa ta'ala yukadhibuka ya kadhab, yaqulu jalla wa ala wama badalu tabdila, hawakubadilika katika ahadi yao kwa ushahidi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman qala ghayra hadha fahuwa kadhab mukadhibun likalami Allah wa rasulih, yoyote atakayekwenda kinyume na haya ni muongo, akadhibisha maneno ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi yuhassinuhu al-allamah al-Albani rawahu at-Tabarani, man sabba ashabi فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Yoyote mwenye kuwatusi masahaba wangu ni juu yake laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na juu yake yeye laana ya malaika, na juu yake yeye laana ya idadi ya watu walioumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, masahaba wana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wana fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wana haki kubwa juu yetu sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua tukianza kuwateremkia mashia hapa, kuna watu ambao watakuja yataatafuna ala rafidha. Ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lam lis-sahabati fadlahum, na ujue fadla ya masahaba. Rafidha alaihim min Allah ma yastahiqun, dini yao kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatoa katika Uislamu. Na najua maneno haya yatawaudhi Rafidha kwa sababu wataka kujificha Waislamu wasijue itikadi yao katika vitabu vyao, na biidhnillahi ta'ala tutawafichua biidhnillahi ta'ala ili Waislamu wafahamu, kwa sababu tumelala. Leo itikadi ya kishia imeenea, wao hawalali, wafanya kazi, lakini sisi tumekaa tumelala, na tukiona baadhi yao hudai kuwa ni ndugu zetu, tutaona katika maneno yao na vitabu wanavyoviamini. Je, mashia ni ndugu zetu kikweli ama ni watu ambao wamekuja kuleta fitna katika mujtama? Ittaqillaha ayuha almuslim, mche Allah subhanahu wa ta'ala ya Muislamu. Masahaba wana fadhila juu yetu na ni wajibu wetu kuwatetea masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikiwa tutawatetea basi tujue ni jukumu tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja ana wajibu wa kutetea kwa kadri atakavyomwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا.